2012 kufanya nini? Ulinifukuza ukanipeleka kwa chief.
Sikukufukuza, sikukupeleka kwa chief. Ni anti yako aliita chief.
Nakumbuka. Juu wewe ndio ulikuwa unalia ukisema nilikuwa nataka kukuua.
Eh.
Mi ni mtoto wa Catherine Wambui Mbugua na nimekuja hapa kwa social media juu sijafurahi kwa kenye mam anaongea kwa social media, na kuomba hii maneno za social media please uache if you want good contact with me.
We, ladies and gentlemen, hawa wenye munaona hapa ni wale watoto wa Catherine Mbugua, Catherine Wambui Mbugua mwenye alitrend kwa mitandao akisema Jane Muthoni alimnyang'anya watoto na mzee na wakaenda kukaa Amerika. We, sasa watoto wamekuja kwa mtandao my friend, wakaongea na huyo Catherine Wambui Mbugua na watoto wakasema hawawezi rudia huyo mama, ni munyama. Ati yeye ndio alifukuza watoto. Ati huyo mama akaitia huyu kijana. Huyu kijana ako 31, kadem kako 26. We, huyo mama aliitia chief huyu kijana. Kijana akatandikwa, kijana akafungwa jela. Kijana akarushiwa manguo zake nje. Ndio sasa baba yao akaona this is too much, hawezi tesewa watoto, afadhali atoke na watoto wake aende akatafute mahali kuna amani. We, nakwambia mahali Jane, mahali Catherine Wambui Mbugua ako sai analia. Anasema watoto wamemkataa live kwa media. Watoto wanamuuliza kwa nini alikuja kwa media na ni yeye aliwafukuza. Eh? Imagine na vile amekuwa akilia akitesa watu kwa social media huyu mama. Na niliwaambia you guys, you should listen to the other side of the story. Pia nimeona babake ameongea, baba akasema hao watoto waliteswa sana na huyo mama alikuwa munyama sana. Eh? Hawa watoto my friend nakwambia, hey, waliteseka kwa mikono ya huyo mama na yeye ndio biological mother. Alafu nilikuwa najiuliza all that time huyu mama alikuwa wapi? Eh? All that time huyu mama alikuwa wapi? Ona vile watoto wamenona. Ai, ona vile tu wanapendana, ona tu. Hata wanafanana kabisa we. Wanafanana my friend. Hey, my friend, usiwahi tesa watoto wako. Usiwahi tesa watoto wako no matter what. So, wacheni tuone vile Wakenya hapa wanareactia hii video. Lakini huyu kijana ameongelesha mamake vibaya mpaka huyu kijana akalia. Amelia. Amelia. Sijui kama mmeona hiyo nini. Ebu tuone vile Wakenya wanareactia hii video. Ehe. Ati mnakataa kuongelesha mama yenu. Wamemuongelesha wewe, wamemuongelesha. Juu walichapwa ni kama sisi tulidekezwa. Kwani wanaona kama wakiside na nasi yao watarudishwa Kenya? Kai, this word is so wicked. Even your kids can deny you. Wewe kijana utakufa vibaya ndugu hii. Shanzi, wacha tusiingililie. Wacha usikue side moja, juu hatujui mambo ya familia ni ngumu by the way, si rahisi vile mnafikiria please. Kwa hivyo ukikuja hapa kucomment, just be nice. Haya, just forgive your mom. You can't get another mother like your mom. I speak peace and unity in this family in Jesus' name. Hivyo ndivyo mtafanyiwa na watoto wenu. That's a credit mtalipa. Huyo ni mama yenu munaongelesha kama matako zangu. Totie toto.
Mnakosa kuongelesha mama yenu juu ako Kenya na hana pesa. Mama ni mama, hata awe wazimu ni mama tu. We, hao watoto yani wameunganisha dunia mzima. Eish, mpaka mimi nimeanza kuogopa bana. Ama ni kitu yenye wameambiwa na huyo Jane Muthoni na maybe baba yao. Na kwani hizo miaka zote hawaulizangi mama yetu ako wapi, ama waliambiwa maybe alikufa? Na to make the matter worse, mujue Jane Muthoni alikuwa rafiki wa Kate Wambui Mbugua, rafiki wa toke ni toke. Kumbe na yeye alikuwa on a mission achukue bwana ya Kate Wambui Mbugua, alafu aende amuoe na harusi, alafu waepe na watoto. Ai, Kikuyu artist man, Kikuyu musician artist. Ai, mtanimaliza mimi jo. Haya, tumewapata. Ni huku kweli? Aya, kwani ni hawa ama nimepotea? Ni nyinyi amuoni mama yenu akiwa kwa maana. Very nice, very nice. Your mom loves you, forgive her. Mbona mnakataa kuongeresha mama yenu kama bado ako hai? By the way, hebu niwaulize, tuseme tu na si kwa hatusemi hivyo happen. Saa hii huyo mama akufe, will these kids be allowed wakuje kumzika? Eh? Hiyo maziko itakuwa ikikaa aje? Eh? Tuseme saa hii mama yao akufe na hiyo uchungu. Saa hii unajua ako na uchungu yaka ka kijana kamemwongelesha vibaya sana. Saa hii akufe na hiyo uchungu, nani atakaa na laana? Nani atakuwa anaumia? By the way, let us take a second chance in whatever we do. Ebu waone watu wakubwa wanakataa mama yao. True love exists. We? So guys, manze hii kitu inauma. Eh? Hii kitu inauma. Lakini hata kama mamako ni kiwete, hata kama mamako ni chokora, usiwahi taka kukana mamako. Na don't ever in your lifetime, eh? Usiwahi undermine mtu ama kuunderestimate mtu. I beg you Kenyans, tafadhali usiwahi. It is very unfortunate kuona machozi ya mzazi ikimwagika juu ya watoto wake. Hiyo ni laana definitely. Hata kama mnasema laana zingine hazishikangi watu. Yaani mzazi analia juu ya watoto wake. Mtoto ananiongelesha hivyo, mtoto mwenye nilisikia uchungu nikizaa. Mnajua saa hii Kate Wambui Mbugua hawezi zaa tena juu hata hana bwana, atazaa na nani? Atazaa na nani na hana watoto, haona bwana. Bwanake alinyakuliwa. Manze sijui nyinyi mnafikiria aje kuhusu hii kesi. Na inakuanga aje mtu anakuja anachukua bwana ya mtu na watoto wake, alafu anawaepesha, wanaenda kukaa nchi za mbali zenye wanajua hawaezi onekana. Kwani mnashikianga watu kamote pia nyinyi wa Kikuyu? Anyway, tuombee hawa watoto tu ile kitu yenye wamewekwa kwa akili watoke na warudie mama yao. Mama ni mama hata kama akweni. Mama, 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 uwezo wa kukulipa sina, majaribu mimi. Hey, endeni msikize hiyo wimbo guy. Lynn na Johnson, may God punish you.